Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe vile mambo yanaendelea kubadilika haswa katika sekta ya siasa, kisha baadaye nitakuwa na changanua moja kwa moja, lakini ningependa kuanza kwa kuuliza swali. Je, ikiwa Kalonzo Musyoka atakuwa mgombea rais wa rais wa sasa William Ruto katika uchaguzi ujao mwaka 2027, watashinda mrengo wa upinzani ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua? Je, ikiwa Kalonzo Musyoka atakuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto katika uchaguzi ujao mwaka 2027, je, watashinda mrengo wa upinzani? Niandike katika sehemu ya maoni hapa chini, nitakuwa napitia moja kwa moja. Sasa inadaiwa kwamba Kalonzo Musyoka huenda atajiunga na mrengo wa Kenya Kwanza. Sio matamshi yangu, ila tu yaliweza kuangaziwa na kituo cha televisheni cha KTN. Naomba tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini unapoendelea kutazama, naomba ukaweze kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda. Yeyote ambaye anatazama hii kanda, tukabidhi hiyo like kama njia moja ya kutuunga mkono kwa kazi ile ambayo tunaifanya katika platform hii, na ikiwa wewe ni mgeni, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Tusikize KTN vile iliweza kuangazia kwamba Kalonzo Musyoka anaendelea kutafutwa ili kujiunga nao.
KTN News can exclusively confirm that President William Ruto's Kenya Kwanza administration has been quietly dispatching emissaries to court Wiper Party leader Kalonzo Musyoka, urging him to join the coalition ahead of the 2027 general election. Now, sources reveal that Kalonzo, who has remained firmly in the opposition despite the formation of a broad-based government, has been offered a tempting deal, the position of Ruto's running mate on the 2027 ticket.
Umesikiza vile KTN imeweza kuripoti kwamba jitihada zinaendelea za kuhakikisha kwamba Kalonzo ameugura mrengo upinzani na kuingia katika kambi ya Kenya Kwanza. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kumaanisha kiongozi wa sasa Rais William Ruto anamezea mate kura za eneo la Ukambani, na kufikia sasa eneo la Ukambani liko na zaidi ya kura milioni 1.5, karibu milioni 2 ambazo Rais William Ruto anamezea mate baada ya kuonekana kwamba huenda Mlima Kenya isimuunge mkono kwa sababu ya usaliti wa kisiasa kupitia Rigathi Gachagua vile aliweza kung'olewa mamlakani baada ya kuchaguliwa katika tikiti moja akiwa pamoja katika chama cha UDA. Katika kanda hii naomba tukaweze kuangazia kwa nini Kalonzo Musyoka anatarajiwa kuingia katika mrengo wa Kenya Kwanza. Number one, running mate position. Kalonzo Musyoka huenda ataamua aingie katika mrengo wa Kenya Kwanza ili kuwa mgombea mwenza. Tusikize msaidizi wa Rais William Ruto Farouk Kibet vile alikuwa anasema ya kwamba atatafutiwa nafasi nzuri ikiwa ataingia katika mrengo wa Kenya Kwanza. Tusikize.
Mimi tunaambia Kalonzo aanze kufikiria, akae na huyu ndugu yake huyu, atafutiwe nafasi kubwa katika Kenya ili awe mtu ya maana katika hii nchi Kenya.
Umesikiza vile msaidizi wa Rais William Ruto Farouk Kibet anasema ya kwamba ikiwa Kalonzo Musyoka ataingia katika mrengo wa Kenya Kwanza, huenda atatafutiwa nafasi nzuri ambayo sasa vile tunachanganua kwa undani ni kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Katika uchaguzi ujao tutakuwa tunashuhudia the most expensive campaigns ambazo zinaenda kuandaliwa. Tukiangalia, usipokuwa na hela za kutembea katika kaunti zote 47, itakuwa vigumu kuchaguliwa, itakuwa vigumu kujiuza kisiasa. Ikiwa rais ama tuseme kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka hana hela za kutosha, huenda ataamua aseme nikienda pale ni kuwa mgombea mwenza ili tuchaguliwe pamoja na Rais William Ruto. Huenda ataenda pale kwa sababu ya hela za kutosha za kutafuta kura katika maeneo mbalimbali humu nchini. Lakini vile tunachanganua kwa undani, huenda Kalonzo ataenda peke yake na zile kura milioni 1.5 ama milioni 2 Asiende nazo kwa sababu huenda Ukambani wameamua kuchagua mtu mwingine tofauti, you never know. Na akiingia pale, expect ODM to exit the so-called broad-based government, kwa sababu sasa hivi chama cha ODM kupitia Raila Odinga wako katika mrengo ule wa Rais William Ruto ama serikali jumuishi, wakiwa na matarajio kwamba katika uchaguzi ujao huenda ODM ndio itakabidhiwa nafasi ya kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto. Huenda Kalonzo akienda pale, ODM itajiondoa na kuungana na hawa wengine pia. Kwa hivyo kuna calculations ambazo zitaendelea kufanyika ama ahidiwe nafasi nyingine nzuri ya kuwa katika serikali ijayo ikiwa watashinda. Point number 2, kwa nini Kalonzo anatarajiwa kujiunga na kambi ya kisiasa ya mrengo wa Kenya Kwanza? Former Deputy President Rigathi Gachagua will be on the ballot for presidency in the next general elections 2027. Usidanganywe kwamba Rigathi Gachagua hatakuwa katika kinyang'anyiro cha kutafuta urais. Kuna wale ambao wana argue kwamba vile Rigathi Gachagua aliweza kung'olewa mamlakani, hawezi kuwania kiti chochote cha kisiasa. Ndio, nakubaliana na wewe kulingana na katiba ile ambayo ilipitishwa na Wakenya. Lakini sasa upande wa Rigathi Gachagua waliweza kuwasilisha kesi mahakamani na haijakamilika. Kwa hivyo lazima ishughulikiwe katika mahakama kuu, ukipenda High Court, iende Court of Appeal ikiwa hawezi kuridhika na uamuzi, na maybe ataenda mpaka Supreme Court. Kufika Supreme Court huenda tumefika 2027 na kesi haijaamuliwa, ambapo atakuwa na nafasi nzuri ya kuwania kiti cha urais. Vile anasimama, anaona vile anakuwa embraced politically in Mount Kenya, na vile anasema ya kwamba wako na zaidi ya milioni 5 kura, huenda atawania kiti cha urais. Kwa hivyo tunashuhudia usaliti wa kisiasa. Huenda Kalonzo sasa hivi anategemea Rigathi Gachagua aweze kumuendorse for presidency, jambo ambalo tunaona giza hapa mbele. Kwa hivyo Rigathi Gachagua hatakuwa kwa debe. Ikiwa Rigathi Gachagua atawania kiti cha urais, expect Kalonzo Musyoka to quit opposition and join Kenya Kwanza coalition to form the next general elections. Lakini sasa hivi vile tunajua eneo la Mlima Kenya katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022 Rais William Ruto aliweza kukabidhiwa milioni 3 kura kutoka eneo lile, na mwaniaji wa kiti cha urais ambaye ni Raila Odinga aliweza kujizolea kura karibu milioni 1 katika eneo la Mlima Kenya. Hizi zote sasa hivi ziko pamoja kwa sababu Raila Odinga na William Ruto wako katika kambi moja ya kisiasa. Kwa hivyo ukijumulisha pamoja, zaidi ya kura milioni 4 ziko mahali ambazo sasa hivi Rigathi Gachagua anasema ya kwamba wataongeza hata zaidi zifike maybe milioni 6 ambazo yeye mwenyewe anaamini ataanzia kuwania kiti cha urais. Lakini na kushinda kiti cha urais lazima uwe na uungwaji mkono kwa asilimia 50 nyongeza moja na asilimia 25 kwa kaunti 24. Huenda hili litampiga jenga Rigathi Gachagua, lakini siasa zinaendelea kuchukua mkondo mwingine. Lakini nauliza swali, ikiwa Kalonzo Musyoka atakuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto katika uchaguzi ujao mwaka 2027, je, watashinda mrengo wa upinzani ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo unatia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button and this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Bye bye. Let's meet in the next video.